Mtazamaji wa Julius Mix, leo tena tunakuja kutazama jambo ambalo limetokea kule nchini Congo juu ya vijana wanaojulikana maarufu kama kwa jina maarufu kama Kuluna. Kuluna ni vijana ambao walikuwa ama vijana ambao wamekuwa ni historia kule nchini Congo. Ni kundi la vijana ambao ni wadogo wadogo, yani kuanzia miaka 15, 16, 17 na kuendelea, na ni vijana wengi sana ambao wamekuwa na tabia ya kuiba kwa kutumia silaha, kupora mali za watu, kukaba, kubaka na hata kuua. Vijana hawa wamekuwa wakiogopeka sana kule nchini Congo, na walikuwa wakifanya matukio yao walikuwa wakiyafanya iwe ni mchana ama usiku na mahali popote. Watu wamekuwa wakilia sana kule Congo, watu wakibakwa, watoto wadogo, wasichana, wamama, hata wazee. Kundi hili la vijana lilikuwa halitazami sura ya mtu wanapokuwa wakifanya kazi zao kwa ajili ya kujipatia riziki. Wamekuwa wakipata fedha kwa njia hizo za uporaji, na inasemekana kwamba walikuwa wakikamatwa wakipelekwa polisi, wanawahonga wale polisi, wanawapa fedha, wanaachiwa. Walikuwa kwamba mwenzao anapokamatwa wanamuuliza askari unataka kiasi gani, na hivyo wanakwenda na kuchanga na kutoa fedha hizo na kuachiwa huru. Sasa katika hali hiyo raia akawa analia sana, kwa sababu wengine walikuwa wakiuawa, wengine wakifanywa walemavu, na hakuna kitu ambacho kilikuwa kikiwakera watu kwa jinsi ambavyo walikuwa wakiumizwa, lakini hakuna msaada wa serikali. Hivyo wengine walikuwa wakikamatwa wanahukumiwa maisha, wengine wanahukumiwa lakini baadaye wanatoka. Sasa katika hali hiyo ndipo akaja kutokea waziri wa sheria Constant Mutamba, ambaye ni kijana wa miaka 36 ambaye amezaliwa Aprili 24 mwaka 1988. Amezaliwa huko Luputa, Zaire, ambapo sasa ameteuliwa na rais wa nchi hiyo kuwa waziri wa sheria. Na alipoingia, kuna sheria kule Congo ambayo inasema kwamba mtu ambaye anaua kwa upanga naye atauawa kwa upanga. Sasa sheria hiyo ilikuwa imeshindwa kutekelezwa na baadhi ya mawaziri ambao walipita, lakini Mutamba yeye akaja akasema sheria hii itatumika kutokana na kwamba uhalifu umekuwa mkubwa sana nchini Congo. Mtu unakuta ni kijana mdogo ana miaka 15, lakini waweza kusikia ameua watu watano, watatu, sita, 10. Hilo ni jambo la kawaida. Na raia wakawa wanaishi kwa mateso. Usiku ni shida, mchana ni shida, asubuhi ni shida. Sasa waziri huyo akasema sheria ya uwae kwa upanga naye atauawa kwa upanga, akasema itatumika. Watu wa Congo hakuamini, wakaona ni jambo la kawaida, lakini saa na wakati usiotarajiwa ukaanzishwa msako wa watu ambao wanaosadikika kwamba wapo katika kundi la Kuluna, na katika msako huo walikamatwa vijana wengi, na hatua za awali walikuwa wakiangalia wale ambao walikuwa wamekamatwa ambao wako magerezani pamoja na vituo vya polisi. Walipokuwa wakihojiwa na kutaja wenzao, mlolongo ukaenda hivyo, na mtu yeyote ambaye alikuwa akikamatwa kama vijana katika makundi kwenye vilabu, sehemu za starehe, ama kwenye mageto, mnakaguliwa katika miili yenu. Mkikutwa mna majeraha makali makali katika miili yenu, basi hiyo ni tiketi ya moja kwa moja kwamba wewe ni mhusika katika matukio ya kuiba, uporaji na ukabaji na ubakaji. Kwa hivyo wakatumia njia hiyo. Kama una majeraha kidogo, basi na adhabu yako inakuwa ndogo. Na wengine ni wale ambao walikuwa kabisa wamekwisha kukamatwa katika matukio mbalimbali, hao nao walijumuishwa moja kwa moja katika swala la kwenda kuuliwa. Na wengine ambao waliokamatwa na majina yao kugundulika kwamba yalikuwa katika vituo vyovyote vya polisi, katika wanatazama kama kushawahi kuwa na rekodi ya kituo chochote cha polisi kwa makosa labda ya kukaba au kuua ama kujeruhi, moja kwa moja ilikuwa ndio tiketi ya kwenda kunyongwa. Na vijana hao walikamatwa wengi, japo wengine pia walikimbia, na katika kukimbia kwao wale waliokimbia bado wamesema watasakwa, na wale waliokamatwa walioenda kusomea mashtaka yao moja kwa moja wengi hawakuweza kujitetea sana kwa sababu mambo yalifanyika haraka haraka, kwa sababu ya ushahidi ule wa awali ambapo waziri alisema polisi imefanya uchunguzi wa kutosha kutokana na kwamba kuna wengine majina yao yalikuwa tayari yamekwisha kuwekwa katika vituo vya polisi.
Juridictionnel mbele ya juge. Donc mutu mwenye banamubamba iko na wakati yake yote, kuluna mwenye banamubamba iko na wakati yote na maétapes za mingi juu aprouver kusema mi niko innocent, kusema kufika kwa juge akukondane. Kama banakubamba, tunasema nono, bakuluna aba biko dangereux pour cause de sûreté publique. Kama tunabatia mu makala, batafua fujo, batatoka gishiko mu centre ville, gishi biko ba grand criminel benye bana utiliser makisu bisu, bana utiliser ma arme fulani fulani, masheti. Nasema ata inafaa kubatuma angenga.
Na ukitazama ni vijana wadogo sana, wengine katika makundi haya wameingia wakiwa wadogo kabisa, na hata ukitazama wengine sura zao zinaonyesha kabisa ni vijana wadogo ambao wanahitaji kuwa na maisha. Sasa ni kwa nini waziri ameamua kutumia sheria hii ngumu? Ni kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika, na hata baada ya tukio hili wengi mtaani wamekuwa wakifurahi, waliokuwa wakiibiwa kila siku, madereva wa pikipiki, wa raia wa mtaani, wengine wanatoa shuhuda kabisa kwamba walikatwa viungo, wengine walibakwa, wengine waliibiwa, wengine walidhalilishwa, kuvuliwa nguo hadharani mchana kweupe, iwe ni wazee. Katika hali hiyo ndipo waziri akaamua kufanya hivyo ili iwe funzo. Na mambo haya aliyafanya katika mji wa Kinshasa, ambapo raia nchini humo katika kila mkoa wamekuwa wakipiga kelele, waziri, njoo na huku tunateseka sana, njoo na huku, hali si nzuri. Naye waziri akasema, nimesikia kilio chenu, nimeanza hapa, lakini tutakwenda eneo moja hadi eneo jingine katika nchi nzima, na sheria ni hiyo hiyo. Kwa hivyo ameambia msio na wasiwasi, amesikia kilio chenu na anahakikisha kabisa Kongo inakuwa salama juu ya vijana hawa wa Kuluna pamoja na makundi mengine. Kuna kikosi pia, kikosi cha msalaba, ambao ukiwaona vichwa vyao wananyoa design ya msalaba. Kundi hili unaambiwa ni hatari sana, na limekuwa kwamba wao wakikukuta ni 50-50, ufe ama uishi. Hawataki ubishi, chochote anachosema wanakihitaji, ndicho hicho wanachokihitaji na inabidi ukitoe. Sheria hii imeonekana kuwa ni ngumu sana. Baadhi ya watu wachache wamekuwa wakionyesha huzuni zao na kutokufurahishwa na jambo hili, huku raia wengi wakishangilia na kufurahi. Lakini kifo kwa mwanadamu kweli hakifurahishi. Pamoja na hayo, serikali ya Congo ingeamua tu vijana kama hawa ambao ni nguvu kazi ya taifa, pamoja na kwamba waliofanya ni mabaya, lakini kwa upande wangu ningeshauri serikali ya Congo, vijana kama hawa wanapokamatwa, japo basi wafungwe hata maisha, wakatumikie magerezani huko, wafanye uzalishaji wa nchi ili waweze kutubu dhambi zao na maisha yao na kujifunza mengi katika maisha kuliko kuwanyonga hadharani vijana ambao walipandishwa ndege na kwenda kuuliwa, vijana zaidi ya 112, na wengine walioachiwa waliomba wapate kujiunga na jeshi la polisi ili waweze kutumikia nchi yao, na wanatubu kabisa kusema tumeacha. Na hawa ni wale ambao walionekana kesi zao si nzito sana. Na jambo lingine la kushangaza ni juu ya wasichana ambao walikuwepo katika makundi haya, nao walikamatwa na kuweza kuuliwa, hasa mdada mmoja ambaye alikuwa akisemekana kwamba alikuwa maarufu sana wa kuteka watoto. Haijulikani alikuwa anawapeleka wapi, naye huyu moja kwa moja aliingizwa katika kundi la wale wa awali wa kunyongwa, naye pia aliuliwa. Na serikali ya nchi hiyo ikasimamia jambo hilo na kutangaza msiba wa taifa kama vile inavyokuwa maafa. Hali ndivyo ilivyokuwa, vilio vikitanda katika familia za vijana ambao waliuliwa, na raia wakifurahi na kusema wanashukuru kwa jambo hilo na kumsihi waziri azidi kuendelea hatua kwa hatua hadi katika mikoa mingine ili Wakongo wapate kuishi kwa amani.
Juu ya Kinshasa tu, nipenda kuambia bakongomani kusema opération hii tunianja kwanja njo mu Kinshasa comme zone pilote, mais tutenda nayo muinchi muzima, tutafika kote kwenye insécurité urbaine iko, tutenda Lubumbashi, tutenda Bukavu, Goma, tutafika Kisangani, tutafika Mbandaka, tutafika Kolwezi, Likasi, tutenda Matadi, tutenda partout, Bunia, Isiro, Buta, juu ya kusécuriser bakongomani.
Goma.
Shi hapa tuko ba ministre ya inchi muzima, atuko ba ministre provinciaux ya ville ya Kinshasa.
Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa vijana hawa ambao wameuliwa wakiwa wadogo sana, na wengine wakiendelea kusakwa sehemu hadi sehemu. Hali si nzuri katika familia zao, kwa sababu ni huzuni vijana ambao wangekuwa na maisha na kufanya maendeleo katika jamii zao na katika nchi yao, lakini shetani ameamua kuwakatili na kuwapeleka katika mabaya na hatimaye wamepoteza maisha yao. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Congo, ili kuwe na amani katika nchi zetu na Afrika nzima, amani ambayo ndilo kusudi lako, e Mungu wa mbingu na nchi. Hii ni Julius Mix. Kama kawaida, wewe ambao hujasubscribe, subscribe, like na kushare na kucomment ili tupate kuona mawazo yako.